Shalom shalom, watu wa Mungu. Leo Mungu amenipa hekima na maarifa ili niweze kukufundisha kitu ambacho kitakusaidia kwenye safari ya maisha ya hapa duniani. Na leo tuna topic inasema hivi kwamba kwenye maisha ya mwanadamu yeyote kuna baraka za aina mbili. Kwenye maisha ya mwanadamu yeyote kuna baraka za aina mbili. Kuna baraka za mwilini, lakini pia kuna baraka za rohoni. Baraka za mwilini ni zipi na baraka za rohoni ni zipi? Baraka za mwilini ni baraka ambazo zinajikita katika hali ya kuonekana kwa macho unapozipokea. Baraka za mwilini ni baraka ambazo kwa kila mwanadamu yoyote aliyeumbwa na Mungu aliachiliwa baraka zile tu alipokuwa anaumbwa. Na ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 mpaka 28, tunaona maandiko yanasema jopo likatokea mbinguni, yani akiwepo Yesu mwenyewe mfalme wa wafalme, akiwepo Baba ambaye ni Mungu Mwenyezi, akiwepo na Roho Mtakatifu ambaye ndo mwalimu na mfariji na msaidizi. Wakajadili wakasema, na tumuumbe mtu kwa mfano na kwa sura yetu. Kwa hiyo kwa mfano wao mwanadamu alimuumba. Wakafanyaje? Hem, tuangalie Mwanzo. Wakambariki. Sio tu kumbariki, akafanyeje? Hem, angalia. Wakamwambia kwamba Mungu alipomfanya mwanadamu akasema, Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini, ndege wa angani na wanyama wa nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. 28 anasema Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini, ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kilicho juu ya nchi. Kwa hiyo hizi ni baraka za mwilini. Kwa hiyo baraka za mwilini ni kila mwanadamu. Ndio maana ukifuatilia vizuri kwenye kitabu cha Mathayo sura ile ya 7 na kuendelea, anakuambiaje? Tusihukumu tusije tukahukumiwa. Maana ile hukumu tunayohukumu wengine na sisi tusije tukahukumiwa. Kwa nini ukitazama kibanzi na wakati sisi kuna boriti? Ndio akasemaje? Kama yeye Mungu anaonyeshea mvua na kuwapa jua wema na wasio haki, waovu na wasio na wa haki, kwa nini sisi tuanze kuwahukumu watu wengine? Kwa hiyo wewe mtu wa dunia na mtu wa Mungu, hizi ni baraka za mwilini. Kila mwanadamu anaweza kuzipata hata bila kuomba. Unachohitaji ni kujua system ipo ya baraka za Mungu kwa kila kiumbe. Kwa hiyo ni wewe kuaccess, kujua utaratibu, kujua maarifa, kujua mfumo wa kuweza zile baraka kuhakikisha unatembea nazo ambazo zilishatolewa kwa kila kiumbe chochote kinachomwamini Mungu na kisichomwamini Mungu. Kumbuka kila mwanadamu ameumbwa kwa sura na kwa mfano wa Mungu. Kwa kama kila mwanadamu awe ni mcha Mungu si mcha Mungu. Kwa sababu hiyo kwenye kuumba Mungu akishabariki huwa hawezi akaondoa ile baraka. Huo ni mbaraka wa kila mtu wa kuzaa, kuongezeka, kuzidishwa, kumiliki, kutawala. Kwa hiyo mtu anayemcha Mungu na asiyemcha Mungu anaweza kuwa rais. Mtu anayemcha Mungu asiyemcha Mungu anaweza kumiliki biashara kubwa, anaweza kuwa na makampuni makubwa. Sasa utajiuliza kwa nini Wakristo wengi wanafeli? Ni kwa sababu wanachukua zile baraka ambazo ni za mwilini, ambazo wanatakiwa wahusike, zilishaachiliwa kwao, wanaanza tena kwenda kuziomba na wakati wameshapewa. Watu wa dunia wanachukua system ya kuanza kuzishughulikia na kumiliki na kufanikiwa. Ndio maana leo watu wa dunia si wacha Mungu, lakini ni viongozi wakubwa, ni wasanii wakubwa, wafanyabiashara wakubwa, waimbaji wakubwa, ni mabilionea wakubwa. Lakini watu wa Mungu, kila ambacho kipo kimwili tunataka tukipeleke kiroho. Hujafanya biashara kwa mipango mizuri, hujawekeza vizuri, hujathubutu kwenye kufanya maamuzi sahihi, hujajua namna ya kuweka budget na kuweka akiba. Wewe unakimbia niwekee mikono niombee kwamba ndo nifanikiwe. Ndugu, utakufa maskini bila kujua. Unachohitaji wewe ni nini? Unahitaji maarifa. Biashara iwe na location ipi? Biashara Nifanye biashara kwa njia gani? Niwe na customer care vipi? Niweke mipango vipi? Malengo yangu niweke vipi? Plani ya maisha yangu iwe vipi? Ili mwisho wa mwisho utembee katika utaratibu wa kumiliki, kutawala, kuzalisha. Unachohitaji ni ulinzi wa Mungu. Unachohitaji ni hekima ya Mungu. Unachohitaji ni Mungu kumwomba hekima, sio kumwomba biashara. Unachohitaji Mungu ni kumwomba akupe hekima na maamuzi sahihi, sio kuanza kumwomba nyumba. Kwa hiyo hebu angalia, mimi kitu hichi huwa kinanishangaza. Unakimbia unashangaa makanisa yote watu wanatoa ushuhuda. Oh, Mungu ameniwezesha kujenga nyumba. Mungu ameniwezesha kufanya nini? Hizo ni baraka ambazo alishaachilia. Sasa wewe unasema, oh, Mungu amenibariki, nimejenga nyumba, nimemiliki si biashara yangu. Biashara yenyewe ni ndogo, lakini kuna watu wana makampuni, kuna watu wana maorofa, hawamchi Mungu. Watu wana mameli na mandege, watu wana makampuni makubwa. Unahitaji kupata ufahamu wa kujua Mungu, mshukuru kwa sababu amekupa nguvu, amekupa hekima. Ila sio kusema amekupa nyumba. Hiyo nyumba ulishabarikiwa, uwezo wa kutawala ulishabarikiwa. Ni kama Adamu alipoumbwa, yeye moja kwa moja viumbe vyote vikawa chini yake. Ila kosa la Adamu ambalo ni kosa la Wakristo wengi, walipoasi vile vitu ambavyo walikuwa na mamlaka navyo wakaanza kuvinyenyekea na kuvipigia magoti. Na wewe leo nyumba, biashara, kazi, huduma unavipigia magoti, na wakati ni vitu ambavyo unatakiwa umiliki, utawale. Sasa watu wa dunia wana ufahamu huo, kwa sababu zile ni baraka za Mungu kwa watu wote. Sasa baraka za rohoni ni baraka gani? Ni baraka ambazo kama wewe hujamkiri Kristo huwezi ukawa nazo. Ndugu, hizo piga huwa garagaza. Ndio maana usoma kitabu cha Efeso 1:3. Akwambia, je, Mungu aliyetubariki kwa baraka za rohoni. Ngoja nikusomee hili neno, utagundua lina maana gani. Na hapo ndipo utatoka kwenye uzito wa kudanganywa makanisani, ili urudi kwenye misingi, ujue kuna vitu leo unahangaikia, mtoto, sijui ndoa, sijui nini, wakati ni vitu ambavyo hata yule tu mtu wa mtaani anaweza kupata. Mtu amwamini Mungu anaolewa, wewe wa Mungu unashindwa kwa sababu unapeleka vitu vya mwilini rohoni. Wewe ambaye unamwamini Mungu kila siku unapata wachumba wasio sahihi. Kwa sababu gani? Badala ya kutumia utaratibu, misingi ya kupata mchumba sahihi ya kimungu, wewe unaingia rohoni kuomba. Shetani anakuletea mtu asiye sahihi kwa sababu anaona haujui ufahamu, unatembea gizani. Shetani anacheza na watu ambao hawana ufahamu. Ndio maana ukisoma Hosea 4:6 anasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Unapokosa maarifa, shetani ana take advantage ya kukuletea kitu kisicho sahihi, kwa sababu umeingia kwenye maombi kuomba ndoa, na wakati unahitaji kufata misingi na kanuni za hapa duniani ili upate kirahisi. Kama watu wasiomwamini Mungu wanapata ndoa, wanapata wachumba sahihi, wanapata vitu kama hivyo, wewe kwa nini uhangaike ni mtu wa Mungu? Kwa kuna system na maana lazima uzijue ili uweze kushinda na kuwa nyota na mtu mkuu duniani. Baraka za rohoni ni zipi? Ngoja tusome kitabu hiki cha Waefeso sura ya kwanza mstari wa 3 na Efeso sura ya kwanza mstari wa 7. Utagundua ni nini namaanisha, alafu utaweza kuona ukuu wa Mungu kwenye maisha yako kirahisi. Utaweza kuona ukuu wa Mungu kwenye maisha yako kirahisi sana. Kitabu cha Waefeso sura ya kwanza mstari wa 3 nikusomee. Na atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni. Hajasema za mwilini. Aliyetubariki. Kwa hiyo Yesu Kristo tunamtukuza Mungu kwa sababu amemleta Bwana Yesu, amekuja kutubariki kwa baraka za rohoni. Baraka za rohoni pamoja na kusamehewa dhambi. Baraka za rohoni ni pamoja na kupata hekima ya Mungu, ni pamoja na toba na msamaha, kwa sababu mtu asiyemwamini Mungu hawezi akasamehewa dhambi mpaka umkiri Kristo. Usiye mkiri Kristo hutoenda mbinguni. Hizo ni baraka za rohoni ambazo watu wa dunia watakuja kuishia jehanamu kwa sababu ya hizo baraka, sio baraka za mwilini. Uwe na fedha usiwe na fedha, unaweza uingie motoni au uingie mbinguni. Ukiangalia vizuri, Ibrahimu yeye alikuwa na fedha akaingia mbinguni, lakini huyo Lazaro alikuwa hana fedha akaingia mbinguni pia.
Kuna matajiri wengi wameingia motoni na maskini pia wameingia motoni. Kwa baraka zote za mwilini hizo kila mwanadamu anazo na hazidetermine mapenzi ya Mungu kwenye maisha ya mwanadamu. Kwa sababu hata wale wasiomwamini Mungu wana utajiri na wanaomwamini Mungu wana utajiri. Kwa tutatofautishaje baraka za Mungu za mwilini na za rohoni? Ni pale tunapoweza kumkiri Kristo, tujihakikishie kwamba tunaokolewa siku ya mwisho, tujihakikishie kwamba tunasamehewa dhambi, tujihakikishie kwamba hakika baada ya maisha ya hapa duniani tutaenda mbinguni. Lakini ukianza kuangalia mambo ya mwili, leo nina fedha, leo nina gari, kwamba ndo Mungu amenibariki. Huo ni utaratibu ambao Mungu alishabariki watu wote, wawe ni watu wa shetani, wawe ni watu wa Mungu, wawe ni watu ambao wamemwasi Mungu, kwa sababu hakuna mtu wa shetani duniani. Wote ni watu wa Mungu, ila kuna waasi. Twende moja kwa moja kwenye neno lingine, nikuelekeze kitu ambacho kitakusaidia. Soma Waefeso 1 mstari wa 7 utagundua. Anakuambia hivi kwamba katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi wetu, yani masamaha ya dhambi sawasawa na wingi wa neema yake. Na yeye pia 8 anakwambia, naye alituzidishia hiyo katika hekima yote na ujuzi, akishatujulisha siri za mapenzi yake sawasawa na uradhi wake. Ndio maana ukifuatilia Yesu anaonesha kufanya mapenzi ya Mungu ni pamoja na kumkiri Kristo na kumwamini na kuacha dhambi. Kwa hiyo vitu vingi vinavyoweza kuja kutupeleka mbinguni ni vya rohoni, sio vya mwilini. Unaweza uwe na magari uende jehanamu, unaweza uwe na magari uende mbinguni. Lakini unapompokea Kristo ukaungama dhambi zako, ndugu, umeshakata tiketi. Lakini usipokiri dhambi zako na kuungama, utaenda jehanamu moja kwa moja. Hapo hakuna cha msamaria mtume. Kwa hiyo baraka za rohoni za Yesu Kristo ni kwamba tupate uhakika wa maisha baada ya hapa. Lakini maisha ya hapa duniani alishaachilia Mungu, kila mtu yeyote anaweza kuaccess. Ndio maana muda mwingi sana Yesu alikuwa anawapinga Mafarisayo wanaopenda fedha sana, wanaojikita kwenye utajiri wa mambo ya mwilini kuliko ya rohoni. Akawa anasemaje kwamba nyie Mafarisayo wanafiki mnajikita sana kutoa sadaka za mjira na sijui na nini, lakini mnaacha mambo makubwa ya sheria ambayo ni adili, ambayo ni imani na rehema na mapenzi ya Mungu au kumpenda Mungu. Hayo ni mambo ya rohoni. Sasa wengi leo tunahisi baraka tunazipima za Mungu kupitia mambo ya mwilini, ambapo hata mtu mzinzi anaweza kuwa na magari, hata kahaba anaweza kuwa na biashara kubwa, hata yule Freemason mkubwa, mchawi mkubwa anaweza kufanya biashara kubwa. Kwa hiyo ni wakati wako Mkristo kubadili fikra na mawazo yako na kujua Yesu amekuja kwa kazi gani duniani ili kutukomboa na kutusamehe dhambi, sio kutubariki tu baraka za mwilini za nini. Hizo kila mtu anaweza kupata. Na wewe hapo leo unaomba, unapiga magoti, unaomba sana, nipate gari, nipate biashara, lakini hiyo ni baraka ilishaachiliwa. Anza kujifunza ufahamu na kupata elimu ya fedha. Anza kujifunza na kupata elimu ya kuanzisha biashara, utakuwa tajiri. Tofauti na hapo, hata uombe kila siku uwekewe mikono, utaweza kufa maskini. Unachohitaji ni kuomba Mungu akupe nguvu, nguvu, afya njema, nguvu, hekima, nguvu ya maamuzi. Hayo ni mambo. Ndio maana Mungu akakwambia, akakusisitizia kabisa kwamba Mungu anabariki kazi ya mikono yako. Soma kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza mpaka 14. Lakini pia soma kile kitabu kitakatifu cha Mungu kinasemaje? Mungu anasemaje? Labda Mungu anasema baraka za Mungu zinatajirisha. Kwa hiyo anakuachilia baraka, sio utajiri. Utajiri ni system ishatengenezwa, Mungu alishaiachilia, anakupa baraka. Lakini pia maandiko yanasemaje? Soma kitabu cha Kumbukumbu la Torati 8:20, 8:18, akwambia baraka za Mungu hutajirisha wala hazichangamani na huzuni. Lakini pia hiyo ni Mithali 10:22. Lakini kuna hii Kumbukumbu la Torati sura ile ya 8 mstari wa 18, anakwambiaje? Kwamba mtu atajirikapo asijisifu kwamba akili zake ndo zimemtajirisha, maana Mungu ndiye anayetoa nguvu za kupata utajiri, na hizo nguvu Mungu alishaziachilia mtu yeyote wa mwilini na wa duniani. Kwa hiyo hata kama we ni mchawi, ni mganga, ni mshirikina, ni mzinzi, ni mbea, umetajirika, usijisifu kwamba akili zako. Hizo ni baraka za Mungu ambazo alizitoa kwenye kitabu cha Mwanzo 1:26 mpaka 28. Hey.
Mungu akubariki, akupe neema na ufahamu. Uzidi kufunguka ufahamu na kuyajua maandiko ili usichanganyikiwe duniani. Utembee na uhakika na uwe mtu mkuu na nyota, na Yesu akupende. Maana wenye maarifa na kumjua Mungu kwa maarifa ndo watakaoweza kuokolewa. Maana Hosea 4:6 inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa, hawajui, hawafahamu, wanatembea gizani. Maisha yako unaweza kuwa huru na ukafanikiwa kirahisi kwa jina la Yesu. Nawapenda. Thank you for watching.